Vipi? Naitwa Producer Nick Wizzo. Ni kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Studio Free Class ndani ya studio zangu za Cyril Music. E bwana, leo nimewaandalia kitu. Kwanza ni muda mrefu sana tujaonana, na hii nimeanza ni kama season 2. Naombeni ndugu zangu mnisapoti. Ehe, pia niko TikTok Nick Wizzo DJ, niko Instagram Nick Wizzo DJ, niko Facebook Nick Wizzo DJ, niko YouTube Nick Wizzo DJ. Pia WhatsApp namba yangu ya simu 0659530812. Darasa letu linahusu kujifunza jinsi gani ya kupiga biti, kumix vitu vya studio. Ni kiufupi ni music production on all, yani kwenye nafasi nzima. Leo bwana nimewaandalia biti. Lakini biti niliyoandalia leo ni biti la piano. Umeona piano biti ndo nilioandalia leo. Ehe, nitaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hili biti pia liko tayari, kama mtu analihitaji atanicheki kwenye mawasiliano yangu, tutawasiliana, tutajua tunafanyaje. Twende moja kwa moja kwenye darasa uone tulipoanzia. Leo niko na biti la piano. Piano ama piano wanasema. Ama piano ni muziki fulani kama wa kisauzi hivi, ila tusiende sana huko, tuende kwenye main point. Biti za mapiano zinakuwa zina kitu fulani main, cheke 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 cheke. Zile ni kama chakacha, lakini zile mara nyingi zinapigwaga kama loop, yani zinakuwa zishaandaliwa tayari, zishasampoliwa fresh, alafu ndo mtu anazitilia. Ni zile cheke cheke cheke, kama unasikiza sana. Na biti za mapiano mara nyingi zinapigwa kwenye tempo. Tempo ni speed. Ukiambiwa tempo kwenye muziki ni speed. Speed ni mfano unaimba. Umeona hii ni speed. Hii ni speed. Sasa hii katika muziki ndio inaitwa tempo, yani zile mbio zile ta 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 ta. Ina maana hizi zinavyobadilika hizi ndio zinaitwa tempo, ambazo mara nyingi sana kwenye piano uwaga tempo inayotumika ni kuanzia 100 labda mpaka kwenye 90 hivi. Na tukisema twende mbio mbio sana ndio inaweza ikafika kwenye 100. Yani sana sana sidhani kama inafika 200, siwezi kujua kwa mimi, ila mara nyingi sana inachezaga kwenye 100, 110, 100 na ngapi, 100 na ngapi. Mimi kama mimi nilivyoanza kupiga hili biti langu, tempo ambayo nilitumia speed yake ni kama hii. Te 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 te. Ambayo speed ni kama unavyoiona hapa ni 110.2. Lakini pia katika hili biti sasa, hiyo ambayo nilikwambia ndo kama main point yake ni chekeche. Mimi kwangu nilitumia hii hapa. Hii hapa nilitumia. Umeona kama hii nilitumia pia nikasema ni sample, nikaenda kwenye kuimaster. Huwa mara nyingi napendaga kuizitia reverb, nazitia reverb kidogo ili zipain, yani ziwe zina left, zina sound, yani zipo kama kwenye chumba. Kwa wakati natia huku, umeona hapo haina kitu hapo. Na kitafuta sasa vile ni vipi chumba na kihitajikiwe. Kwa hiyo naweza nikaongeza, umeona, nikaweka main ile chumba nikakeka kikapiga kwa mbali. Lakini pia huwa napenda kutumia kitu hiki hapa, hiki kinaitwa stereo shaper, ambacho chenyewe huwaga kina left, yani muziki wako unatanuka, unakuwa ni kama upo kwenye duara. Kwa hiyo ukiiweka na huwaga na stereo namba 3, ambayo ukisikiliza sasa, tukitoa hii itasaundi, na ukiacha hii utasikia na saundi. Nadhani unaona kuna utofauti fulani. Lakini pia kuna kitu kingine hiki napendaga kukitia, inakuwa kama ya moja hivi, ila nakitiaga kwa mbali kwa sababu tayari nimesha izunguka. Hiki kitu kinaitwa stereo enhance. Umeona kipo humu. Kwa nakiwekaga hapa nakipunguza kidogo. Nikiweka yote nadhani utaisikia. Nikitoa hii na hii utasikia. Umeona? Nikitoa, nikiitia. Sasa huwaga naiweka alafu naipunguza, yani naiweka tu normal. Hiyo inasaidia pia ile sample yako inajaa, yani haipei. Umeona? Kwa hiyo nilipiga hiko. Hiko ndo kitu changu cha kwanza nilichopiga. Alafu nikaja kwenye skeleton zangu sasa rasmi. Baada ya kwa hiyo ndo skeleton yangu ya kwanza. Cha kwanza nikakitumia hiki hapa.
Sikilize nikitumia kitu kama hiki. Oh, ni kama chekecha fulani hivi. Chaka chaka chaka. Lakini nalo pia hili nilienda nikaenda kulimix. Unalisikia linavyo sound? Hapo kavu hapo halina kitu hapo. Nilienda nikalimix. Ni vile vile sana sana huwa napendaga reverb ili iwe inazunguka, iwe inatawala yani mziki wangu. Nikaitilia pale reverb, nikaipunguza kidogo. Umeona? Nikaja nikaitilia ile enhance yangu pia nikaipunguza ikafika nusu. Tukija hapa nikiplay sasa ile pamoja na ile shapeless yangu ile nilokuambia, ina sound hivi. Umeona? Ni kidogo kidogo. Sasa pia nikukumbushe kitu. Mziki vibe, yani vile unapopiga kitu kiwe kichwani kwako, yani vipi unataka upige, vibe lako limekaaje, idea ndo mziki yani ulivyo. Kwa hiyo pia na mimi humu nimefuata, lakini pia nimefuata na vile ambavyo sound ilikuwa inataka kichwani kwangu. Umeona? Kwa hiyo hapo nikapiga kitu kama hiko hivi. Umeona bwana? Sikiliza hivi. Umeona? Na hiki nacho nimeona kina kitu hiki. Nikaiweka. Yaani mpaka hapo bado niko na skeleton. Nadhani katika tutorial zangu nazofanyaga katika vipindi vyangu huwaga naelezea sana kuna skeleton alafu pia kuna melody. Melody ndo zile vinanda vinini. Skeleton ndo haya sasa mabati mabati haya, yani unayatengeneza mpaka yanatulia. Kwa bwana nikapata na kitu kama kichuma hiki hapa hiki. Bwana hiki kichuma hiki bwana nikakikubali hiki. Hiki. Kwa hiyo nikija nikisikiliza kwenye skeleton yangu hivi, keng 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 keng, naona kama kina kitu hivi. Lakini pia nacho nikaenda nikakifanyia mixing chenyewe nacho nikakitengenezea kileft na kiright, yani kiwe na usikivu mzuri, nikakiwekea reverb. Nikitoa hivi kina sound hivi. Nadhani unakisikia. Lakini kama naika reverb kidogo, nikiacha na EQ kwa mbali, yani niliua kwa sababu kilikuwa kinaita kama kina bass hivi. Kwa hiyo nikaua ili nikipate kile chenyewe kabisa kikiwa katika mtindo wa midi, yani midi ndio ile high ile ya mwisho kabisa katika muziki. Nikisikiliza sasa ile ya kwanza, ile ya pili na hii ya tatu zina sound vipi kwa ujumla. Naona tayari idea inaanza kuja. Umeona bwana? Hebu nione kitu gani tena kingine naweza nikakitia kika sound. Hii nao binafsi yangu nimeiona ina kitu hii. Mtu iweke hapa nisikize inapo sound. Na mara nyingi mi wakati napiga skeleton zangu huwaga nazipiga zote, naweza nikazipiga zote kwa mara moja. Alafu nikishamaliza sasa ndo huwa nazigawa, yani nazipanga. Naweza nikasema sasa hii ndo naichukua naiweka katika verse ya kwanza, hii naichukua naiweka kwenye kiitikio. Umeona bwana? Sasa nikapiga vika sound kama hivi. Lakini bado nikasema kwanza sipigi kiki. Hapa narudi humu humu katika skeleton zangu mpaka nipate kitu ambacho nitakielewa. Mpaka hapo lakini sijapiga snare bado. Nitafute snare yangu hapa. Nikaiona kama hii.
Na snare yangu hii bwana nikaona ina kitu. Nikaona ina kitu. Kwa hiyo snare langu sasa nilivyolipiga ili lika sound kama hivi. Subiri nikuwekee ulisikie. Snare tools. Hapo kavu, hapo sijaitilia zile reverb, sijazitilia delay, sijazitilia chochote. Sasa nikasema acha nikalimix kidogo, nilipelipe udambo udambo, lipendeze, ling'ae. Nikaenda nikalitilia kwanza reverb yangu kama hivyo. Hii reverb tunaotumia FL Studio, hii ni plug ambayo iko humu humu yani. Na yani kitu ambacho nakipenda katika FL Studio, plug zao nyingi ni nzuri, zina nguvu, zinafanya vizuri. Kwa hata mimi mara nyingi waga natumia ya humu humu. Unaona sasa kama hii ni kubwa hii, nikasema acha nipunguze kidogo. Lakini kama unaisikiliza hii ina bass, unaona? Umeona? Na mimi naitaka hapa ni mid, kimidi fulani hivi. Lakini pia bass nisipunguze yote. Subiri niweke kidogo ikae kwenye usawa hivi. Kama humu angalau nimepata kitu. Nikija kuipanga hapa, umeona angalau naelekea. Lakini pia nikaona hebu nitafute na kigoma hivi, kigoma fulani kinipe kitu. Kigoma humu kinakaa bwana. Nikasema hebu nione. Pia ni vile vile ambavyo nimekwambia wakati unafanya pia biti, muda mwingine ni vibe na vile sound ambayo wewe unatamani uisikie. Kwa hiyo mimi bado na sound natamani sana skeleton yangu endelee kuwa na vitu. Ngoma ambayo mimi nilizika nayo ni kama hii hapa. Ni konga, ili konga kama tom hivi. Tukisikiza yenyewe inavyo sound, umeona? Pia ipo kama na bass, ipo kama na noise hivi kama unaisikiliza. Umeona? Kwa hiyo naweza kidogo nikapunguza bass kwa sababu pia nitapiga kiki, nitapiga bass na nitapiga yale magoma yao yale ya piano yale. Sasa kama na bass ikiwa nao huenda kuna vitu kidogo vikaingilia. Kwa hiyo nitapunguza bass bado. Kama hapa bado kidogo. Nitaongeza kidogo high hizi ili niweze kulipata. Lakini hii sitaitilia reverb, sitaitilia reverb. Zaidi tu nitaitanua. Mara nyingi sana kitu cha bass ukitia reverb hivi tayari kuna vitu vingi vinaingilia. Kwa hiyo ina sound, umeona? Ambao lile goma langu nalo nikija nikilichukua kwa lina sound mwisho kabisa, subiri niweke lina sound mwisho. Umeona? Lakini bado kuna kitu bwana nikasema kwanza nikiongeze. Ni kama chekeche hivi, lakini yenyewe liko kwenye mtindo wa pass. Ni kama hii. Sasa hii mara nyingi katika piano karibuni zote hiki kitu lazima utakisikia. Pale pale kwenye chekecha kinavyo sound chenyewe huwa kina sound mbele, yani katika key nusu ya mzunguko wetu wa key nne za muziki. Mfano, umeona? Yani kitu kama hiki utakisikia. Pia hata katika melody kitu kama hiki pia mara nyingi sana huwa kinatumika, ingawa pia wengine wanabuni, wana namna fulani wanatengeneza, lakini mara nyingi sana utakikuta hiki. Kama kwenye tunasikia pe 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 mara nyingi. Kwa hiyo hata katika skeleton pia hiki huwa kinakuwepo. Na huwa sana sana kina sound kama hivi. Umeona? Ambao ukija ukiweka hapa, ukisikia inavyo sound itapiga kama hivi. Umeona? Mpaka hapo unaona Mzigo tayari unaanza kuwa na nyama nyama, vinyama nyama kwenye skeleton vinaanza kuonekana. Nikimaanisha vinyama nyama namaanisha kitu ambacho unatamani kisaundi kinaanza kuleta kitu. Unajua? Haya, tunaendelea. Hii nayo katika mixing nayo nilifanyia mixing, nilireverb kidogo, nikaipunguza. Na reverb yangu haikuwa nyingi sana, kaa nisikilize hapa. Ilikuwepo hapa reverb yetu ya kimtindo. Kama hiyo sawa. Umeona? Kwa pia nilitia reverb kama hiyo, lakini nika equalizer, ilikuwa ina bass, yani ungesikia na kitu fulani kama tu tu. Sasa mimi naikili, mimi naitaka ni ile midi tu, cha cha cha. Kwa sound kama hivyo, tukisikiliza hapa inavyo sound, napiga hivi. Umeona? Ni kama hivyo. Lakini pia sikupiga stiki zile za kavu kabisa zile kwa. Kwa nikapiga stiki zangu kama hizi, lakini stiki zangu sasa kwa nilivyozipiga humu nilizipiga kwa mtindo wa Bongo Flava kabisa, yani zile sound za Bongo Flava za nini kama hivyo. Umeona? Sijui nini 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 kama hivyo yani. Lakini nao kama ukisikiliza nayo tulitengenezea equalizer, yani tulitengenezea mixing, tukaitilia reverb, lakini pia nikai equalizer, yani nikazipunguza bass. Umeona, nikaipunguza bass, nikaiacha ipige kama mid hapa, nikaiongeza kidogo. Hata hii EQ equalizer nayotumia humu kukill bass ni program ambayo iko humu humu kwenye FL Studio. FL Studio tu wenyewe ukiinstall hii plug unaikuta humu humu, haina shida. Kwa hiyo pia kili sound kitu kama hiko. Ambao nikija nikiweka hapa katika ule mzunguko wetu unasikia na sound. Umeona? Lakini sasa pia hapa nilitamani nipate kama na kitu fulani cha kuibia ibia hivi, kiwe kama kinapiga mbele hivi. Umeona? Yani kama kina dakia hivi, afu kama kina kiwe kama kina delay fulani kubwa, yani reverb na delay fulani kubwa hivi. Kwa hiyo bwana nikakipata. Umeona? Umeona bwana, kwa hiyo hiki nacho nikafanikiwa kukipata. Nikikitia, afu hiki nacho mimi nitakitia kitakuwa kina sound kwa mara moja moja, yani kuna sehemu unakisikia, kuna sehemu ukisikia. Kitakuwa kinapiga kama hivi. Sikia. To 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 to. To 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 to. To to to. Umeona? Umeona ukisikia kama inaita inamalizia hivi. Umeona? Ehe, lakini pia nikapiga pia kigoma, ingawa mwanzo nilipiga ile goma yenye tom, lakini pia nikapiga kigoma fulani ambacho kiko midi. Ndio humo nikakipiga, lakini nacho nilikipiga kilisaundi kwa mara moja tu. Mwisho kabisa wa mzunguko wangu ndo unakisikia. Umeona?
Lakini kuna kitu zinaitwaga chant. Chant zile sound fulani hivi. Nasikia aiwa sijui nini, unajua zile kuta zinakuwa katikati u u u, yani kama zina kitu fulani hivi. Nazo humu nilizitumia, nilizitumia zile sound kama hivi. Sound kama hivi kwenye mzunguko wetu. Lakini mpaka hapo ukiangalia sijapiga kiki. Sijapiga kiki bado. Naweza nikasema kwenye mzunguko wangu vingine nitavipata hata baadaye. Hem, kwanza nipige kiki sasa. Umeona? Piano bwana inaweza ikawa na kiki 2 hadi 3, yani zinaweza zikawepo kwa mtindo tofauti tofauti vile ambavyo wewe utaamua zikae. Kwa mimi kama mimi sasa kiki zangu nilivyoamua kuzipiga, nilitumia kiki ya aina kama hii hapa. Umeona? Ambayo ukisikiliza yenyewe inavyo sound. Umeona? Umeona ni kiki fulani ya chini sana, yani ya mwisho kama unaisikia. Umeona? Kwa pia nilipigia kiki ya mtindo huu. Kwanza nijaribu kusikiliza mzunguko wangu pale, nione kiki nitaipatiaje. Hii kiki kama unaisikiliza ni kiki ambayo imetimia, yani kiufupi haina haja ya kuimix, iko sawa, yani iko equalizer, iko na bass ya chini. Kwa hiyo nilipiga kiki ya mtindo kama wa hivi. Piga kiki yangu. Lakini mpaka hapo hiyo kiki kama ukisikiliza ni kiki fulani ambayo yani imeweka hatua, haijafuata ile tu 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 tu. Unajua na mara nyingi sana piano hiyo huwaga na kuwepo kama inapokea na ile. Kwa hiyo nikaipiga kama reserve, nikaimute. Ipo lakini nikaimute. Nikatafuta sasa kiki ambayo naweza nikasema nitaipiga moja kwa moja. Kwanza kiki gani? Nilipenda hii hapa inaitwa hard kick. Hiyo. Umeona? Ni kiki fulani nitaka kama inaligoma hivi kwa mbali hivi. Lakini kama nao ukisikiliza nayo, yani kama imejitosheleza hivi, ni ku EQ kidogo labda kupunguza zile. Kwa sababu kama yenyewe utaisikiliza kabisa inavyopiga, inapiga kama hivi. Umeona? Kwa sasa mimi nilipunguza ili nizipate zile, yani nipate kiki tupu tu ile. Kama ile ya mwanzo ile hii ibie kidogo. Umeona? Kwa nilipunguza kwa mtindo huo, midi zake yani niliua. Nikaiweka yenyewe ambayo tukisikiliza yenyewe inapiga kama hivi. Umeona? Bado. Kitu kama hiki ndo nilikihitaji. Nikipanga hapa, umeona, na kama nitaisikiza na ile ya mwanzo ile. Umeona, ina maana sasa kwenye hizi kiki zangu hapo naweza nikaipangilia kiki moja kama nitaipiga kwenye, labda naweza nikasema nitaipiga labda kwenye verse au nitaipiga labda kwenye chorus au kwenye kitikio. Pia idea nzuri yani kuwa navyo kama akiba. Kwa hiyo na kiki yangu nilipiga kama hizo, nikasema kwenye skeleton nimemaliza. Umeona, kwenye skeleton nimemaliza. Sasa nije kwenye upande wa melody. Hebu nikisikiliza kwanza skeleton yangu bila kiki nione inacheza. Nikiwa na man, nikiwa na man. Umeona? Kwa hiyo kama unaisikiliza skeleton yangu iko vizuri, naleta kitu, ina sound, inacheza vizuri. Hapo sasa nikasema hapo sasa niende kwenye upande wa melody. Umeona melody zangu yani sasa ndo naimbishaje, mtu anaimbaje? Kitu cha kwanza ambacho nilisema nakianza kwenye upande wangu wa melody. Kwanza hizi subiri nizizime. Subiri nizizime kwanza hapa ili nije kwenye melody. Kitu cha kwanza nilisema napiga kodi. Umeona, nilisema napiga kodi.
Nilichukua tu piano tu ya kawaida ambayo inapatikana humu humu. Umeona? Hii plug ambayo iko humu humu kwenye FL Studio, ukifungua tu unaiona ni hii hapa, ndio hii hapa ambayo nilitumia. Gitaa zake ziko vizuri tu. Umeona? Umeona? Hazina shida, ni zina sound tu poa. Umeona? Lakini sasa nikasema kulingana na mzunguko wa biti yangu itabidi nipige kodi ndefu, kodi ambazo zitachukua baa 8. Nikimaanisha baa ni hizi hapa, moja, hizi ndogo ndogo, 1 2 3 4 5 6 7 8. Umeona? Yaani 1 2, namaanisha hivi. Hii hapa ndo moja, alafu nakuja hii hapa ndo ya pili, alafu nakuja hii hapa ndo ya tatu. Umeona zimegawana humu ziko nne nne, alafu nakuja hii hapa ya nne, nakuja hii ya tano, nakuja hii sita, nakuja hii saba, nakuja na hii nane. Umeona? Kwa hiyo nikaona acha nipige kodi yangu iwe ndefu. Nikaipiga kama hivi. Nilipiga hivyo kwa vile ambavyo mimi nilitamani tu muziki wangu niusikie usaundi vipi. Nilipiga A sharp, nikapiga F, nikapiga tena A sharp, nikapiga C, nikapiga F sharp, nikapiga tena C sharp, nikapiga A sharp, nikapiga F minor, nikapiga C sharp, nikapiga G sharp, nikapiga D sharp, nikamalizia na ambayo ukisikiliza sound kama hivi. Umeona, ambao kodi yetu tukisikiliza na zile skeletoni zangu sasa nikitoa kiki tu zita sound. Lakini kwenye piano bwana kuna kitu kimoja hivi na mimi nimejifunza. Kuna program moja inaitwa Purity. Umeona? Hii Purity ina ukurasa mwingi sana, ina ukurasa mwingi kama unaifungua. Hii Purity ni plug ya kudownload. Plug ya kudownload au za kununua wanasema, kwa sababu wenyewe hauwezi kuikuta humu humu kwenye FL Studio. Kwa hiyo unafanya kuchukulia tu outside ndio unakuja unaitumia humu. Kwa hiyo sasa ile Purity yangu ile bwana, ile nilivyoifungua ile. Umeona bwana, nilivyoifungua Purity kwa wapi, Purity kwa wapi? Purity hapa. Umeona? Nilivyoifunguaga bwana Purity yangu hii hapa bwana. Kitu ambacho kilinistaajabisha mimi, mara nyingi nilikuwa natumia tu kwenye hizi. Lakini kumbe Purity bwana ina kitu ambacho kinatumika sana kwenye piano. Sana sana sana, kiko hapa. Umeona? Kiko hapa bwana, na iko kitu jina lake Tremolo Signal. Umeona? Sasa hii mimi niliipiga pia kwenye beat yangu ambayo ili sound kama hivi. Nadhani sio sound ngeni sana hii. Na ukisikiliza sasa hiyo na ile key yangu ni zina sound hivi. Umeona? Lakini pia nilipiga gitaa ile ambayo inapatikana humu humu katika FL. Ni gitaa zuri tu. FL ukija hapa unafungua, ipo humu humu yenyewe yani. Hii sio kudownload, ukifungua tu FL kwenye plug zao ipo kwenye hii hapa inaitwa Flex. Ukifungua Flex inakufungukia kama hivyo. Unakuja hapa kwenye all hapa unatafuta ni hii hapa. Umeona inaitwa Electric Chorus Guitar. Ndio nilitumia hapo.
Ukisikiliza inavyo sound katika ule mzunguko wetu hapa, natoa kodi na acha usikize hii inavyo sound. Umeona, nimekuachia vyote vitatu, lakini pia nikapiga na kitu kingine kwenye Nexus, nikapiga kitu kama hiki Nexus. Sasa hii ni plug, hii ni plug ya kudownload wengine wanasema, lakini pia unaweza ukanunua kama utahitaji. Namba zangu 065953 0812. Sio mchoyo, njoo na kibebeo nitakuwekea yani, ila hii ni kubwa, ina kama GB 15. Pia humu humu kuna hizi hapa sound zangu nilitumia, hii hapa inaitwa Ghost. Umeona? Ni kama tarumbeta fulani hivi, lakini kama limejibana hivi. Nilipiga kama hivyo. Yaani hapa nilizipanga, nilipiga alafu baadaye ndo nikasema napanga sasa, hii ndio kama kwenye kiitikio, hii ndio wapi. Kwa nikiplay zile, nikisikiliza hapa inavyo sound napiga hivi. Umeona? Ni kama hivyo. Lakini pia Nexus tena ile kuna kitu nilipiga kilitikia, yani kama kilisound. Umeona kama kilitikia hivi, yani ni kama base fulani ambayo, ila bado kwenye base sijafika. Acha nirudi kwenye hizi sound zangu, pia nikapiga na kitu kama hiki. Hii nayo inapatikana kwenye Nexus, ni King Guitar inavyoitwa, ndio nao nikaitumia hapa, ambayo ukisikia na sound hii. Umeona? Lakini pia bado nikarudi tena nikapiga kitu kama hiki, nikapiga piano inaitwa Achinti piano. Umeona, ni guitar fulani ilikuwa kama Achinti, nilipiga nalo, ambalo ukisikia na sound kama hivi, ambao ukija ukisikia kwenye skeleton yetu itapiga kama hivi. Umeona? Lakini pia lile lile nikaliveshia tena na sound ya piano. Umeona, nikaliveshia na sound ya piano ili ni upate uzito. Unajua piano ukizibebesha hivi kuna kitu fulani zinakupa yani kizuri tu. Kwa hiyo nikaibebeshea, ambao ukisikia nimebebeshea na sound.
Lakini pia kwenye Nexus nikarudi tena. Pia nikapiga kitu kinaitwa ambience. Ambience ni kama mzunguko fulani wa melody hivi. Zinakuwa slowly like string, umeona, lakini ziko tofauti kidogo. Zile zinakupa naweza nikasema katika ule ujazo wako wa kodi zinakupa mzunguko kama, yani zinakupa mzunguko fulani unaonekana umejaa, yani kwenye sound ya mtu haimchoki, yani haichoki ile melody. Ambazo kama utazisikiliza zile sound kama hivi. Ni hizi hapa. Umeona? Na hizi mara nyingi sana ukiziplaya na kodi ndo unazipata. Umeona? Umeona? Lakini pia sikuacha. Nikapiga pia kitu kama hiki ambacho nacho nilikichukua kwenye Nexus, bado ni brass tab, umeona, nikaipiga ambayo iliniletea sound fulani kama ya tarumbeta lakini ambalo limeshuka sana. Na kama hii unaisikiliza, hii ni kama kitu hivi cha kukaribisha kitu au ni kama tarumbeta fulani hivi lenye njia fulani, lakini sio la mzunguko wa beat kama utalisikiliza. Umeona? Umeona hii nayo pia ipo kwenye Nexus ile programu yetu, kwa hiyo bado tunaendelea. Lakini pia nikapiga na kitu kama hiki. Umeona, nikapiga na kitu kama hiki. Hizi ni base, hizi base hizi ambazo nimezijazia kwenye ile tarumbeta langu. Ukizisikiza zinavyo sound ni kama hivi. Umeona? Ambayo nikichukua na ile nikaziweka hapa uzisikilize, utazisikia zina sound hivi. Umeona? Niliclone tu, nilicopy, nikaclone kule, basi nikapaste. Lakini bado niliendelea pia nikapiga vitu vingi na sijamaliza. Tunaenda mdogo mdogo leo mpaka tuelewane ndugu zangu. Nilipiga hizi hapa scratch. Unaona, nilipiga scratch hizi. Umeona? Nitakuonesha wapi zilikaa zikarecover vizuri. Lakini pia nilikuja nikapiga, sawa, hizi ni drum zangu zile. Sawa, huku bado niko kwenye drum. Lakini pia nilipiga kitu kama hizi hapa, hizi hapa zinaitwa voice. Umeona, na hii ipo kwenye faili ya ndugu yangu huyu producer Bachi, inaitwa Male Chorus. Umeona, namba 1. Nilizipiga ambazo zili sound kama hivi. Ambayo kama unaisikiliza ile katika mzunguko wa beat inapiga hivi. Ambayo kama unaisikiliza ni kama ya verse fulani ya kwanza hivi au verse fulani ya pili hivi, umeona? Kwa hiyo ni kama hivyo, lakini pia sikuacha, bado nikaendelea kupiga vitu kwa sababu nilitaka mziki wangu ujae. Umeona, nilitaka mziki wangu ujae. Mziki wangu ujae kwenye piano pia. Umeona? Umeona ni ile ile King Guitar bado nikaitumia tena kwa mtindo mwingine wa melody. Sawa. Hizi bezi kwenye bezi hapana sijafika.
Kwa kwenye melodi yangu bwana ndo nilitumia vitu kama hivi hapa. Umeona? Sasa kwenye kupanga sasa ili beat mpaka likae lieleweke, hapa verse hapa chorus, kulingana na nilivyopiga nimeona vitu vyangu tayari. Ila kuna kitu pia sikukuonesha, ni hiki hapa. Niki hapa, sijui nikuoneshe. Ni yale magoma ya piano yale, namaanisha haya. Haya magoma bwana mimi huwaga nayatumia, yani ambako mimi huwa nayapata haya yapo mumu kwenye hii programu FL. Ukifungua kuna plug zake, lakini pia kuna plug ambayo yapo haya. Umeona? Ya humu humu, yani ukifungua tu haina haja ya kutilia kama plug. Kwa hiyo ukifungua utakuja hapo, utakuja hapa, yale yanapatikana kwenye hii Flute DX10. Naifungua, unakuja hapa kwenye present, ni haya hapa inaitwa Rogue Drum. Umeona? Umeona? Kwa pia na humu nimeyatumia. Umeona? Lakini mara nyingi haya huwaga nayajazaga na bezi. Umeona? Na bezi nzuri ya kuyajazia haya ni bezi ambayo iko humu humu. Umeona? Ni bezi ambayo iko humu humu pia inapatikana kwenye plug hii hapa, hii kwa pia humu humu, yani ukifungua tu hii FL Studio unaikuta. Sijui niangalie hapa, mbona sioni tena. Sioni, sijui niangalie kwa utu. Hii hapa inaitwa Malfin. Umeona? Ukifungua hii kuipata ile base, unakuja hapa kwenye hii base, shuka chini unaikuta ni hapa 23. Inaitwa base Moss MC. Umeona? Sasa watu wengi sana watashangaa kwa nini sijatumia GSM. GSM hii hapa namaanisha sound hii kwenye piano wengi sana wanatumia. Hii hapa ipo kwenye 17 hivi. Hii hapa. Unajua muda mwingine ubunifu, yani unaweza ukabuni ukasema himbu hivi situmii. MC kuamka sema unapiga piano kimtindo wako wa tofauti yani. Yani ule ndio ubunifu. Kwa hiyo unaweza ukabuni kitu kwa mtindo tofauti. Kwa hiyo mimi sikutumia kwa sababu niliamua nibuni tu kitu tofauti. Na bado niko kwenye program ya kusema situmii vitu vingi ambavyo vina mazoea katika matumizi. Ingawa pia ndo naweza nikasema ndo kama mtindo wake wa muziki wake. Mfano reggae lazima zile che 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 ziwepo. Kwa hiyo huwezi kuzikimbia, ila unaweza ukatafuta namna ya kuzitengeneza mtu akisikia apate kitu chenye ubunifu. Umeona? Kwa hiyo mimi sikuitumia kabisa. Haya, sasa hapo tufanye sasa, ndo nishamaliza sasa biti langu lote. Nishapiga pale vitu vyangu, makodi yangu, sasa ndo tunaanza kulipanga. Umeona? Kwa hiyo kwanza utavikopi hivi vitu vyako vyote, yani ili viwe virefu sasa, viwe vina nafasi kubwa. Utaviongeza, utavichukua mpaka hapa. Utakuja utakikopi tena. Sasa kwa hiyo baada ya kupata vile vitu vyetu vyote vile, sasa nikavichukua, nikaviongeza ili nipate biti langu refu angalau vifike dakika 4 mpaka hapa, mpaka hapa bado. Mpaka hapa inafika dakika ngapi? Mpaka hapa dakika 3. Sekunde 40 mpaka hapo dakika 2 bado nahitaji nilipambanie zaidi angalau lifike hata dakika 3. Kwa hiyo tukija mpaka hapo dakika 3 yetu ni hapa. Umeona sasa, tuseme hapo sasa dakika 3. Umeona huku mpaka hapo dakika 1. Ehe, sawa, na imeenda vizuri tu dakika 4 kama na sekunde 57. Umeona? Kwa sasa Kuna replay huku nasikiza vile ninavyotaka. Sasa nianze na nini? Unaona, nikaja nikaiua chanti, nikatafuta kingine cha kuua. Unaona? Sasa nikaanza hivyo, naweza nikaanza na hii hapa sasa. Unaona hiyo hapo, hiyo naweza nikaiweka ikapiga hata kwa mizunguko miwili hivi. Unaona? Kwa hapa hizi naziua hizi. Naanza na ile purity yetu ile. Kengenge. Umeona sasa hapo pia unaweza ukapanga kengenge kitu kama drums hapo. Kengenge. Kengenge. Umeona? Kengenge. Umeona kama hapo unaweza ukapanga drums. Ukapanga drums. Umeona? Umeona? Unaweza ukapanga kitu kama drums hapo, hiyo hapo ukaipunguza kwanza. Ukatafuta sehemu nzuri. Umeona? Hii ni drums ambayo ipo katika mtindo wa loop, yani tayari ilishatengenezwa. Kwa hapa mimi naweza nikaikatia kwa hapa. Umeona? Nikaichukua tu hii. Umeona? Naweza kufika hapa. Kufika hapo kuna njia ya pili ndio nikaiacha na kiki sasa. Na ni hapa hapa ndo vizuri kwa kukaa drums. Kwenye drum zangu nilitengeneza loop kama hii, nikaitumia hapa tu, yani kidogo tu yani. Unaona? Kengenge. Kengenge. Umeona ilipiga kama hivyo, nikaenda nikaitilia reverb na delay ili itanuke kidogo. Umeona? Umeona nilikuja nikaitengenezea kama hivyo, kama ambavyo unaona. Umeona sasa baada hapo kupanda hapo bwana nilitia kitu kama hiki hapa hiki. Umeona nilitia kitu kama hiki, ni kile kimelodi changu cha Nexa.
Hapo kwenda sasa, hapa ndo nikamruhusu mtu aanze kuimba. Unaona hapa, umeona? Na hiyo ya mbele pia hapo, baada ya kupanda hivyo nilipandisha na bass. Nilipandisha kwanza, kabla ya bass nilipandisha na sound kama hii hapa hii. Hapo hiyo. Umeona? Lakini pia nilitilia na bezi, alafu mwisho kabisa katika ule mzunguko wangu nilifunga na kitu kama hiki. Unaona? Yaani umeona? Hapa sasa ndo nikaanza kumruhusu mtu kuimba yani. Maana yake hata hapo melodi ambayo nilianza nayo baada hapo nilikuwa na yeye. Hapa ndo inapanda sasa. Hapa inakaa vipi? Umeona? Hapo mbele sasa ndo akapanda na yale madramu yangu hapa. Yale sasa ndo mara nyingi sana muziki wa piano unaweza ukaanza tu unaamsha, yani mapema tu unaanza muziki. Lakini pia unaweza ukaanza kila unavyozidi kwenda ndo unazidi kuchangamka, kila unavyozidi kwenda ndo unazidi kuchanganya. Kwa mimi kule nilianza mtu kama hapa kaanza no no ndevu zako na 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 no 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 na no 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 na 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 no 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 na no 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 no. Umeona? Umeona? Huko ikaendelea kama hivyo. Lakini pia nikatilia na bezi. Umeona? Kwa hiyo bwana, biti letu kiufupi ndo kama unavyoliona hapa, liko tayari, liko fresh, liko vizuri. Na mara nyingi sana naweza nikasema kwenye kulipanga katika mtindo sasa wa mtu aimbie verse, chorus nini, ni mara zote au ni mara nyingi ukishapata mtu ambaye yuko tayari, ana verse, ana chorus, ana yani kiufupi ana nyimbo, ndio mnaweza kusema sasa hiki kikae hapa hiki. Lakini mpaka kwa hapo kwa kufungua nimefungua vizuri yani.
Hapo nashukuru kwa mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Naitwa producer Nick Wizzo, napatikana Mbagala. Namba zangu za simu 06 59 53 08 12. Nashukuru kwa kuwa mwanzo mpaka hapa, lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Nick wizzoDJ, TikTok Nick wizzoDJ, YouTube pia nipo Nick wizzoDJ, WhatsApp namba yangu ya simu ndio ile ile 06 59 53 08 12. Ili biti naliuza, kama mtu yuko anahitaji anicheki kwenye namba zangu za simu tuwasiliane. Pia tusikose kila Jumapili vipindi vyangu ndo vinakuwa live kwenye chaneli yangu. Pia usikose kusubscribe, kulike, kucomment, kunishauri. Asanteni.
Cyril Music, Cyril Music. Nicky Weasel, Nicky Weasel, Nicky Weasel, Nicky Weasel. Cyril Music, Cyril Music. Nicky Weasel, Nicky Weasel.